Da, huyu naye sijui atatoka saa ngapi. Mambo Chausiku.
Poa tu Alex, unafanya nini hapa nje usiku huu?
Nilikuwa nakusubiri wewe mrembo.
Pole sana, leo nimechelewa kutoka, kulikuwa kuna kazi nyingi.
Haina shida Chausiku. Sasa vipi kuhusu jibu langu, mbona inakuwa kama naomba kazi?
Nitakujibu tu usijali, ila kuna kitu nahitaji unisaidie.
Chausiku, mbona unanitesa hivyo? Mwenzio nakupenda.
Eti, kama kweli unanipenda, naomba kesho uweke mazingira ya hapo unapoishi yawe safi. Na kama una wageni, waambie kabisa wasije, yaani uwe peke yako, na usisahau kusafisha geto lako liwe safi. Fanya kama nilivyokuambia, na mengine tutachati kesho. Usiku mwema.
Asante sana na kwako pia Chausiku. Yes.
We utakuja wewe Namchukei mamilon shachoka kucholeshana niambie.
Hello Alex.
Halo mrembo, nimeshafanya usafi kama ulivyokuwa unataka. Geto liko safi, yaani ukija utaenjoy.
Una uhakika umesafisha vizuri?
Ndiyo, nimesafisha vizuri maana nimeanza usafi tangu saa 11 alfajiri. Na pia kuna wageni wa muhimu walitaka kuja leo ila nimewastopisha kwa ajili yako mrembo. Kwa hiyo usiwe na shaka, kila kitu kipo sawa. Ni wewe tu na kusubiri uje. Kwani unakuja saa ngapi?
Hapana, mimi siji, ila kuna babu yangu anatoka mkoani. Naomba aje afikie hapo kwako kwa sababu huku kwangu hakuna nafasi.
Unasemaje Chausiku? He, amekata simu. Haji mtu hapa. Asiniletee ujinga, ngoja nimtumie message tusije tukaonana wabaya bure.